Tulipewa pesa bilioni 1 milioni 840 kwa ajili ya madarasa 92 kwenye shule zetu za sekondari. Kwa hiyo hilo lazima tuliseme kwamba kuna juhudi ambazo zimefanyika, lakini kwa taarifa hii iliyotolewa leo, maana yake bado tunazo changamoto kwenye hizi shule ambazo zimetajwa kwa ajili ya wingi wa wanafunzi. Hizo nazo tutazifanyia kazi. Kwa hiyo upande wa serikali umefanya kwa sehemu, na tutaendelea kushirikiana na halmashauri ya jiji, na kama mlivyosomewa hapa, tutaendelea kutafuta wadau mbalimbali ili tuendelee kuzipunguza hizi changamoto hata kama hatutaweza kuzimaliza. Kwa hiyo walimu wa Ilomba, walimu wa Mwakibete na Uyole, msiwe na wasiwasi, tutaendelea kuzifanyia kazi hizi changamoto ili watoto wetu wakae sehemu nzuri. Lakini matundu ya vyoo tumeyaona hapa, nayo tutashirikiana na upande wa jiji tuone ni shule gani ambazo zina changamoto kubwa zaidi, tuanze na hizo, kwa sababu watoto na walimu hawawezi kuwa wanaenda mbali wakati muda wenyewe wa mapumziko ni mdogo. Kwa hiyo tutajitahidi kuzifanyia hizi kazi ili tusiwasababishie watoto miandiko mibaya kwa kuandikia sehemu ambazo si nzuri kukaa kwa ujumla. Kwa hili nalo tutalifanyia kazi, hatutataka kusikia kwamba watoto wa Mbeya jiji wanakaa chini. Jamani, hapa ni Mbeya jiji. Mbeya jiji, mkuu wa wilaya mstahiki meya wa jiji. Unajua hizi nyanda za juu kusini hakuna mtu anaitwa mstahiki meya. Sasa mstahiki meya haiwezekani huko pita pita huko alafu watu wakawa wanakuta watoto hapa Mbeya jiji wanakaa chini na mkurugenzi huko hapa. Kwa kweli haya mazito mazito tutaendelea kutafuta wadau, lakini ya madawati kwa kweli watoto kukaa chini haiwezekani Mbeya jiji, haiwezekani. Hilo nafikiri mstahiki meya, mkuu wa wilaya, tujipe mwaka huu. Tujipe mwaka huu swala la madawati shuleni halitakii kuwa hoja. Hata kama watoto wamebanana kwa maana ya madarasa machache, lakini kila mtoto akae vizuri. Kila mtoto akae vizuri. Hilo naamini tunaliweza kabisa. Mkurugenzi, mimi wewe na meya, naamini hilo tunaliweza kabisa. Au waheshimiwa madiwani mnasemaje jamani? Nyie wenyewe mnakuwa mmependeza, mnaenda huko na suti afu unakuta watoto wamechafuka kwa kukaa chini. Hilo tunalikataa. Sasa tutakapokuja kwenye tuzo hizi mwakani, kwa sababu zitafanyika mwezi wa pili, Mwenyezi Mungu atuweke hapa tusisikie habari ya madawati, tuwe tumelimaliza hili.
Ndugu walimu, nilipokuwa nazungumza na walimu wenzenu wa Mbeya vijijini, niliwaambia wanayo dhamana kubwa. Kufanya kwetu vizuri na kushika nafasi za juu kitaifa kunawategemea walimu, lakini pia hata kufanya vibaya kunawategemea nyie. Lakini niliwaomba wachague kutupa raha, nami nilete ujumbe huo kwenu. Tunawaomba sana sana, tunawahimiza. Sisi kama viongozi wa serikali, majukumu ya serikali juu ya stahiki za walimu tutaendelea kuyasimamia, lakini nanyi muhakikishe kwamba tunashika nafasi zaidi ya tulizonazo sasa kwenye ufaulu wa mitihani.